Think I'm the first Obinna team member kutembelea kina Mziza. Imebidi tutembee huku, si ndio?
Bana, tumeshukuru sana. Timu Obinna hapa,
Ukiwaangalia, yani lovers. This is not fake guys. Sisi ndo tuna actingi na watu si wetu, lakini hawa ni real.
Si ni ma real, real, real.
Real, si reels, real.
Ni venye wajaona Champe, Champe ako pale amedoze.
Champe nasikia ni mgonjwa.
Acha alale tu.
Champe ni mgonjwa.
Kona kahoma, homa inamkimbiza kidogo.
Ni msimu wa homa. Si mimi nilikuwa naambia mimi mtoto wangu alikunywa maji kwa mtaro. So jana niliambiwa watu najua mtoto amekunywa maji kwa mtaro. So jana nikadhani mchezo. Juu mimi siko around, mamake ameniambia. Sasa jana, sijui ni jana ama lini, kuna saa niliingia kwa nyumba nikatoka. Naona tu chululu, zinamwagika. Yeah, so nikajua tu hapa kimeumana. So watoto ni nani muharo.
Nini zinamwagika? Oh.
Ile chululu. So unajua sasa zinamwagika, alikuwa amemeza dawa. So mtoto but mtoto wenyewe ako na miezi ngapi sasa?
Seko 3.
3.
3 months.
3 months. Mimi niliamanga kwa then nilikuwa naishi Satellite, unajua Seti? Wewe unajua, wewe anaweza kosa kujua. Unajua Seti?
Seti. Settle.
Satellite Dagoretti.
Oh, mi Dagoretti sijui hivyo sana.
Kawangware. Sasa unajua pia mimi sikuwa najua Emba. Sasa nimeshangaa naona na pete yangu Utawala. So huko tulikaanga tukahama tukaenda Limuru kwa baridi na mtoto mdogo. Buda nilijiulizanga maswali mingi.
Hadi
Usha make decision like unajiuliza sasa ni why? Nimebeba hivi mtoto ako miezi 3 na niko na mahuzuni, tuko naye hapa kwa nyumba, tushaingia kwa nyumba mpya baridi, alafu unajua ile baridi ya Limuru. Unaona moshi.
Limuru kuna baridi.
Man, nilijiuliza maswali lakini uzuri akakuja akaadapt. Sasa siku hizi mimi bado niko tu Limuru. Nilisema acha mtoto aende mbali huko. Ni sacrifice tu. As long mimi ndo naenda town si hao. Na maybe waende out but mimi ndo breadwinner. Sasa pia nyinyi siku moja mtatoka hapa.
Hadi mimi nasemanga ai, bora tu familia iko pale papoa pametulia nini.
Very good. And then as long kuna chakula kitamani na kwanga food. Nyata naona mmeendelea mko na hata bed. Mimi sikuwahi pata hiyo bed.
Ai, ni watu wa true tu wali come through.
Niliona ni furniture fulani, si ndio?
Hii kuna madam alitubai yako majuu.
Ah, asante, inafaa mshukuru.
Mama Destiny, anaitwa Mama Destiny.
Mama Destiny, Asante, mtoto analala vizuri, analala mpaka akiwa 5 years.
Glenn. Ako na kitanda yake saa hii. Alisema tu asilale na baba na mama.
Aache baba na mama wafanye mambo yao. Ama yuko ready?
Awachie pale pao.
Uko ready?
Ati uko ready ama uko ready? Uko ready?
Mimi nimelala na mtoto wangu.
Ai.
Nimelala na mtoto wangu mpaka last year I think. Sasa ako na 2 years and 6 months. Nimelala naye because ile mattress, alafu mattress yangu ilikuwa ni ile mattress ukilala na sasa mnabaki mkilala mnajikuta hapo katikati. Ziko na leo zile mattress.
Nimeelewa.
Na ni mattress kama sasa nilionga ni ile kiburi. Mimi ni ule msee. Ati nime make it. The more nalala ndio ina shrink.
Niendelea kushrink na chini.
Ah, mtoto sasa alihangaika, mtoto alikuwa analala unapata huku mabega yamechoka. Sasa akimaliza kila asubuhi lazima unamfanyia massage, unajua bana, mtoto amechoka hivi but tulivumilia hivyo mpaka Mungu nikabarikiwa nikapata.
Massage ndio yake.
Unajua mimi nakuanga na wase wengi kwa nyumba so na nakuanga na mashemeji au kuna watu wanaishingi kwangu so mimi hata kama siko kwangu watoto wako, kuna watu wako kwa nyumba, sitakangi nyumba yangu ikuwe empty. So nikaamua kutafuta ile double decker. Nikajiuliza, nilikuwa nataka kununua kama hii, nikajiuliza sasa hii na mtoto wangu venye anakaa mrefu kama mimi. Nikasema acha tu nitafute double decker alale chini aje na auntie, hao wengine walale juu.
Watalala juu.
Sisi tulale huku. Sasa ina watu ni process tu. Sasa with the time mtapata tena bed nyingine kubwa kuliko hiyo.
Pole pole tu.
Aliwatumia do ama alituma parcel?
Alituma do, alikuwa alituma tu do.
Inafaa hivyo. Na mkainunua.
Na tukaibai akaiona. Na hii stroller, si umeona dio?
Stroller ni oh, hey.
Champia dia kuna yenye anaendeshwa.
Hii inaitwa hisi rocket.
Hii ni stroller.
Kuna ingine inaitwa roast ni Roka, unajua roka?
Roka ama? Roka iko.
Roka mnunua ngapi?
Ah, si hatujabai roka, kuna roka na sasa hii ni stroller.
Mimi sasa nilinunua roka.
No, wale
6000 iliniuma makamkunji.
Hii ni do ngapi babe?
Hii ni expensive.
13,500.
Hii ni 13,500.
Hii ndio inaitwa roller.
Stroller.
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 Unambeba unakapeleka hivyo.
Hii ujue ikiwa Hizi naonanga tu kwa park ya wazungu. Ye, simuende na hii Uhuru Park.
Aita si ndio? Si ni venye hapa ni venye hakunanga nini pale pa kunini.
So mshaenda naye ama haijatoka nje?
Haijatoka nje.
Bado tuja.
Ah, hii ikitoka nje nafaa mchape video yake moja wazimu kwa barabara.
Lazima, hiyo lazima tu drop.
Ndio mwenye alisimamia pia afurahi.
Asikie.
Ah, abariki tena. Unajua wakionanga Wanabariki, nasema, "Oh my God, kumbe wanaweza fanya kitu na hiyo pesa." Napata tu baraka zinakam. Lakini smart, sijui nipeane mimba ingine. Ah, siwezi. So kuna kitu ningependa kuambia ontoa Mzizas. Unaona kama saa hii sisi kama content creators, saa zingine ambaye support kika mingi sisi ile kidogo mtu akikutumia, appreciate. Unapatanga mafans wengi wanakujaribingi na kidogo, wakiona usiposhukuru hata wanaenda missing. Inakuwa ni kuin trust.
Kuin
Mimi bana, kuna wakati naekanga namba, mtu anakutumia 50 bob ama 100 na mtextingi, "Thank you so much." Of which kuna content creators wetu wengine wakitumiwa hata wa appreciate. Like kusema for example, seme nataka na seti ni na ile pesa yenye maipata mtu ameitumia mingi ni kama ngapi? Mtu mmoja, achana na hizi zote yenye kila like mimi nitakwambia kuna mwenye amenitumia 50, nyinyi kuna mwenye ametumia mingi ni ngapi? Mtu mmoja, sisi total.
By the way, kuna mtu mmoja ashanitumia kama 30,000, akaniambia, "Fungua tabizi ufanye nini champe."
Ndio. Ukamwambiaje?
Si akaniambia Ai, nilipata tu ameandika, "How can I support you?"
Ulikuwa emotional? Very good. Hivyo. By the way, watu wanatumanga wanatoka tu from nowhere. Kuna wengine anakuanga na fake promises kwa comment, but they don't support after hapo wanaenda missing. Sasa mtu anadhaningi Mziza alipatiwanga, unadhani kuna mzee alikujenga kwa Mziza akapatia TV ya 54 inch, sijui 50 what. Kumbe aliandika tu pale ndo watu wamsifu. Wako wengi. Sasa kuna wale watu wanasupporting hata wapatangi hata kwa comment, wanakujanga kwa inbox.
Hata kwa DM wanakuja na ku DM wale watu wa true. Kuna wale watu wa true, hata si lazima ati aongee hapo watu wengi, anakuja na kukuta, anakuambia "May I help you?"
By then So Kitu ningependa kuambia, unaona inaitanga standard.
nini.
Unaona kama mtu alitupatia 30. Tuseme mtu akikuja kupatia 2, mvalue na umse kama 30 kwa the same.
Jenye kujitolea, unajua kujitolea, si kila mtu anaweza jitolea Kupatie.
Kuna mtu sumni.
Hata kuna mtu hatawezi kupatia hata kobole, lakini kuna mtu amekutolea hata hiyo mia yenye uko nayo, Amekupatia, unashukuru tu.
Wengi. Shukuru. Unapatanga sasa mtu alishawekewa, sasa unapata yeye, unaweka standard sasa ati mimi sasa nipewa 30. Sasa mtu akunipatia 200 simuoni.
Sifai kumthanka.
Sifai kumthank. Ni mgonjwa. Mzito. Hujazoea.
Amechonga shingo nini? Amechonga shingo.
Ameweka shingo upande. So unapatanga sasa msee amekutumia seme 200, unaona sasa kama sasa for example ukianza, mimi nikianza mtu anakutumia 200 unamsema asante. Alafu kuna mwingine anakuja from 5000. Sasa unaanza kuona mtu wa 200 ni nonsense. Mvalue tu as long hata kama ni wa Saudia, ni wa wapi, ni msee hapa tu around. Mwambie tu thank you.
Nashukuru.
Nashukuru, keep them in contact. Yes. But me I'm so proud of you venye nyinyi mnaenda. Pole pole tu mtafika.
Lazima.
Challenges nazo ziko.
Lazima zikuwe.
Mshaanza kupashwa.
Kupasha watu upasha, lakini unajua sasa sisi tunajua mbona tuko tunafanya hii kitu, unaona?
Very good.
Si
Unapatanga msana kukuja na kupasha for no reason.
Kuna mtu tu anataka tu asikie akikupasha tu, aone amekupasha.
Alafu reply. Hey! Unaona ninapasha waka reply. Mziza.
Yeye anataka tu attention.
Wengi wanatakanga attention. Mtu anakutuza. Mkiona msaa amekuja sana, block. TikTok uzuri, napendanga TikTok walai. TikTok mtu anakupasha tu na block, comment yake inaenda. But si kama YouTube. YouTube zimu sio ufanyaje, but TikTok ai unafinya TV. Kesi baadaye.
Block tu.
So wazee kama hao just do away with them. Na usisikize watu sana. Okay, wasikize lakini usiwasikize sana. Like
Yani bado unajijua tu. Kuna zenye utasikiza, kuna zenye
Alafu ingine mtu asikuon. Juu mtu amekupatia 10,000 sasa ati anakuon. Huo ni fan. Amekupatia, amekusupport.
Ya, amekusupport, eh.
Ikuwe hivyo. Sasa akwambia sasa we spende venye hiyo video inakaanga hivyo. No. Kama apendi wacha kubaie light. Ama ataka audio wacha kupatie audio. Ingine tu ni msai kupatia pesa kidogo, value it.
Nashukuru.
Sisi ndio sisi tunalelewa na ito na ndege, sisi ni ndege. Sisi tu ni Mungu tu.
Ni Mungu tu, Mungu tu ndo yani tu anaguzanga tu mtu anamwona supporter.
Ni Mungu tu. Wallahi ni Mungu. Ni siko mbona nasema ni Mungu juu unapata mimi hii saa ni Mungu. Hii dem fulani alinipatia nitoka. Alituta na dem wa Facebook akatupatia hii saa. Kapatia dem wa Facebook saa. Sijui ni atoka Kuwait huko. Unapata hii kiatu mtu anakutolea from US tu anakupea. Pia utakaa hivi kidogo na unaona kama hii inaitwa Stroller.
Stroller.
Kidogo kuna msata kwa naona hata vyombo uko na vyombo kali hata kushinda zangu man. Hii ni gani? Hii mlipewa mambai?
Nancy. Hiyo nilibuy, hiyo ilikuwa surprise gift ya huyu.
Ni expensive.
Ni 58.
Mwana 58 ni mingi, but anyway, ni fiti.
Lakini Cha kumaliza tu, najua sasa hii
Mtu asikuja kuambia ati sipendi hiyo kitchen, we bana. Tumia kitu uko na- hiyo ndio yako.
Hiyo ndio kitchen yangu. Hiyo ndio yangu kwa sasa.
And then ingine, msiishi na pressure. Ati sasa juu unataka kuhama, ama uwe ukiamua usihame kama juu.
Ukuwe umejipanga.
Sasa tunahama juu mtu ati juu sasa best ya Mrs.
Juu pressure ya watu, ati,
Mziza ati wanajua sipendi wakiona hapa kwangu hivi. Bro, mi kama kuna mtu aishingi na pressure ni mimi. Mi nitapanda mat. Saa zingine napandanga mat mpaka najiuliza, nasemanga, na nimejitesa sana. Si kama umejitesa, mimi naikaanga najiuliza, basi naweza chukua tu Uber. But naonanga nasemanga, ah, hiyo pesa ya Uber acha ni saidie na mtoto mwingine mahali. Yaani ishi tu life yako. Unaona kama watu kama sisi ni wasi wa mtaa. Wewe kwanza nashukuru shukuru Mungu kuna demu wa mtaa. Wewe si ni wa mtaa. We ni wrong rende. Ushajua shida, ushajua venye ukipata kitu kidogo unaitumia. Watu wengi wanakanga TV na yani unapata demu mwenye ku understand. Hapo ndo pia tunaendanga wrong. You are in a wrong relationship for survival. Uko tu na mtu lakini hata umpendi, lakini unaweza nyinyi kuna hiyo true love. Saa zingine bado kuna demu wako bado mkianza kurekodi, usinirekodi mimi sipendi mchezo. Na maybe ndio inaleta pesa.
Sipendi sijui
Na tena kukuwa na njaa nienda na kutafuta na sasa hataki umshoot. Mimi nashukuru venye una record. Sisi kwanza mimi wangu hata kubali tu record.
Atakangi.
Takangi, but namuelewanga ni mshy kama nonsense. Sasa inabidi Lakini sasa hiyo ndo kazi.
Hadi si ati anapendanga. Sasa ile inabidi tu unacheki.
Inabidi tu,
Sasa tuko na champe, lazima tumlee, lazima tujitume pande zote.
Kama mimi wangu, mtu wangu sasa ndo mimi mrecord. Ukimrekodi hivi nasikia akili kazi nini nini, acha mpatie hiyo 1000 aenda nunue kanguo. Yaani because hiyo ndo survival, hiyo ndo kazi yetu.
Hiyo ndo survival.
As long unafanya kazi fiti ni fiti. Hebu ambia watu official account zenyu.
By the hapo TikTok tunajiita The Mzizas. Na hapo Instagram ni Mzizas Kuzombo. Alafu YouTube kwanza kuna watu wanajiita sijui The Mziza Family, Mziza TV, yani wanataka kutuibia content yetu, yani wanaona tu young parents kama sisi wachukue, lakini ndo sasa nimechange jina, sasa ni The Mziza Official Account.
Ani fake. Account.
The Mziza Official Account. Ukiona The Mziza Official Account YouTube.
YouTube. Na iko na subscribers for now iko na 2000.
Ah, sasa iko na 5K.
Okay. Oh, ile ingine ndio tu. Ile fake ndio tu.
Hiyo yenye wameiba fake, kuna mtu lakini hawezi msaidia.
Hawezi msaidia.
Msaidia.
This time tutakuwa tunataja namba na mdomo wetu, ukipenda uedit. Tumeona tukiweka unachukua tu.
Hata make hapo support anataka, yani tu anataka tu anataka tu akule ya hii familia.
Support. So don't be scammed. But scammers ni wengi hapa
Don't be scammed. Yetu ni hapo YouTube ni The Mzizas Official Account. The Mzizas Official Account. Ukiona The Mzizas Official Account ni Email.
Alafu email. Baadhi unavyoweka email hapo.
Email iko Moje Sheriff 254.
Sheriff. Sasa
Moje Sheriff 254.
Sasa I think unaona kwa all your video ukiweka, ukishaweka, unaona ukishaweka umeweka description, unajua kuweka description. Sasa for example leo our first bed and then hapo chini. So unajua kuweka description. Sasa after description una first comment ikuwe yako na uipin. Sema this is our YouTube, my email account for support. Bro, usiogope kuambia watu wakusaidie. Even though I think sisi na kina Demo Facebook tumesurvive je, because hapo mwanzo mwanzo ukiwa kiweka video nilikuwa naona Demo Facebook anaweka namba yake hapo, anasumbuliwa watu wanampigia simu, but sasa understand why. Kuna mtu anataka kukusupport, si hapo, si tu kuview. Unajua YouTube kuna venye anasemanga membership, kuna mtu ajui ku access your membership, M-Pesa imekataa. But akiona namba yako hapa anaweza kukusupport.
Anaweza support.
So unasema tu for financial support please reach us on 07. No, ikiwa ni 07 what what, and then weka email zitakuwa zinakam comment zote zi value. Yani usiogope kuitisha tu kitu bana, you are doing content, usiogope.
Bora tu unajituma, hadi
Bora tu unajituma. Kuna msana anafurahi tu because wasipokusupport utaanguka chini. Mzizi hatapata kushuka na mtoi pia inafaa aendelee.
Apate vitu, apate pampa.
So ni kupambana tu. And then ingine, small gift, value it. Most important. Small gift value. Unasikia Mrs. Mziza? Mtu akikwambia leo anaenda kufanyia pedicure sijui nini. I value tu, usione ni kitu, yani maybe anakutest na hiyo ndogo. Kama sasa unaona sasa hii Obi ametu kuna tulikuwa napeana hizi voucher kwa show. Watu wakaanza kusema patia Mziza. Wakasema juu sasa zilikuwa tano, sasa kuna yenye nafaa tupatie Mwesha, anaitwa Mwesha. Siko
Mwesha K, yeah.
Ako hapa around. Mwesha K, juu kuna watoto wake wakasema tuwapatie 3K, maybe angalie venye atajisustain nayo. Hizi vitu ndogo ndogo pole pole, who knows, maybe siku moja nyinyi mnaweza kuwa brand ambassador wa KTS. Maybe Obi aitwe mahali atafute couples because yeye ni brand ambassador huko. Sasa hizi ndogo ndogo Miremiko
Mirema iko siko huko nini?
Siku yenye mtafika hapo, zi deadline ni lini? But hizi zote una siku maybe mtu ako hapa around anasema hebu tuchukulie pampers ya mtoi hivyo sambamba sambamba pole pole, trust ndogo ndogo. Kitu imefanyanga mimi niko shika hii ni yenyu. Kitu imefanyanga mimi ni tuko hapo kwa Obi ni trust tu. You with the respect and then you value everything, una value kama yako. Hii sasa ni Khetias. Khetias ni hii supermarket mpya unaona kwa Kitale.
Nimeiona.
Sasa siku moja unaweza kaa hivi kidogo usikie unataka kusurprise the Mzizas. Useme yenyewe sisi tumeipata voucher kwa hiyo
Isa tutaenda hadi nini?
Inaitwa Mirema, imeandikwa wapi?
Mirema. Hii tutaenda hadi huko Mirema tu.
Mirema maybe sasa uko tu around hiyo area. Unaweza ingia upeane. Niliona imeanza deadline.
Tukienda huko Precious tutaenda, si ndio?
Una Precious one.
Tuenda ku advertise viti. Precious Furniture.
Mnaenda lini?
Tuseme
Hii wiki, next week.
Hadi hii wiki tunaweza enda.
Mkienda mnapitia hapa hata mnajiwekea, mnachukua kakitu hapo.
Na tumeshukuru sana bana jo.
Pole pole.
Asante.
The Obinna Show.
I think you were the first people wenye wameenda kwa Obinna wakapata support na wakasema una tukikuja unasema baadaye wali come through wasa support. Maana kuna wasa wanatumwanga pale ka M-Pesa hata wakuambii. Ama naona akikwambia utamuomba. No, unajua baraka ya mzee ni ya baraka ya mzee. Sisi tunakanga hapo bana, saa zingine unapata mzee anakutumia hivi, sisi tunapeanga hata ili ukae, but amesema patia ule, mpe. Awe, kuna kitu nimetuma hapo mchele, patia nani hivyo. Pole pole, yani kuna wase wanatumwanga bana wanapotea. Phew! Alafu akisha sota ndo wanarudi. Yaani aje bana, sasa ndio unajua tu mlituma 4,000. Sitamtaja huyo mzee. Sitataja huyo mzee. Msana wako sasa niambie hivyo bana. Nikajua, hey bro.
Masaa zimeisha ndo amerudi.
Zikiisha and then nyinyi I think mnajua ku balance ndio yenyu. Mngekuwa nyinyi wase wa matei. Nyinyi watei?
Hai wapi?
Kama unaweza kuwa tunamfinyu. Wewe ni watei.
Ah, au ya tumia.
Jaba. Kite, unajua sababu akikunywa tena anakuwa red. Juu ile ukijam mwili na change. Sasa tei usijaribu please. Kwanza uko na mtoi usijaribu. Tei hizo ndio vitu zinarudisha ma content creators wengi nyuma. Na sana sana drugs and then na kiburi. Be ready to learn. Mimi napendanga huyu mzee by the way. Huyu mzee atakutext tu. Kwanza leo amenisumbua. Unajua nilikuwa nimekaa sana niko Kibera, nimepiga shughuli zangu, nimechoka, nimetoa kiatu napumzika. Nikaona message yako sema kaya. Nilikuwa nimeshasema jamaa, acha nitawatafuta kesho. Nilikuwa nafanya kama na demo mwingine hapa hivi tuchape content, but nitakaa naye baadaye siku nyingine. But all in all me tuko too proud of you. Obinna team wako proud. Sasa the only way you can make Obinna proud ni work hard.
Kuwork hard.
Ule msanii anaitanga watu, so, usidhani hiyo ndio interview ya mwisho amewaita. Anaitanga sana za hii mwaka tena hii wiki nisikia amewambia hebu come tuchape story. Kitu fulani fulani. Yaani ni msanii anapendanga kusikia venye progress. And then mimi huyu msee, mimi mshukuru every time. Naambia Ngobi asante nini. Nisiogopangi because huyu msee Alinipata bana kama nishapoteza TikTok account, TB imenichapa, YouTube imenigonga, nimeshaanza ku give up hizi vitu.
Bana.
And then all of a sudden nakwambia hebu kama tufanye hivi.
Kakuinua tunajua
Sasa ndio nilisema juzi akashangaa. So inamaanisha ile ana kwa anajuanga, so nimefungua after 7 months ndio namwambia hakuamini. So nyinyi siku moja nikosho mko na story nyingine tu hapo ndani yenyu inaumanga mjaisema, siku moja mtaisema. But ingine until you become successful ndo mtu atasikia story yako.
Lazima. Ukiwa successful ndo watu sikia story yako. Kama bado
Ai, kama hiyo ai. Naona TikTok mwashika live, live after live. So after before live weka video, unaambia sasa but then me drop kitu. Make sure kwa siku umeweka video mbili.
Niweka hata sita.
Hata sita, but ikuwe refu. Naona sasa hizo sita hizo fupi fupi YouTube. Weka, make sure isikuwe less than 8 minutes. And then description.
Hiyo YouTube ndo tunataka tuwork hapo. Hapo ndo tunataka tuwork.
YouTube inakuanga sana ni kazi yako. Unajua YouTube hakuna mtu atakunyang'anya. And then bad thing about online, if you stop posting you stop earning. Hiyo ndio kitu mbaya. So the more una post ndio Asa wa sijui wanaita palace what?
The more you earn.
Wanaita Precious what?
Precious. Furniture.
Bro, chapa. Fika pale chapa content refu. Make sure umechapa content refu ya 10 minutes before hizi zingine ya kuma market. Tumieni hizo platform. Unaenda una mark, unajishutia, mnasema leo tunashoot hivi nini nini, mnabishana and then maybe mnamfanyia hizo zao zao sasa zao, lakini make sure yenyu, because YouTube maybe hiyo video mna post sahi itakuja kuchukua kupick maybe after 1 month ama 2 months maybe hamtakuwa kwa hiyo Precious hiyo, but sasa ni yenyu.
Takaanga hivi bana, unasikia kila date 21 YouTube do imeingia. Hiyo sasa ni yenyu tu ya kujisustain na mtoi. Sasa hivyo ndo wazee wana earn. And then I'm happy for you because nyinyi mnakula brand, mnakula live, mnakula fans wana support. Hivyo ndio inafanga. Sasa tuna depend kwa kitu moja. Kinaweza umana. Mungu akiwabariki hapo mbeleni, fungulia mama kabiz. Kuwa na ati kama mini biz. Kuwa na business idea, business idea iko in hand.
Unataka biz.
Yenye mtu anaweza kwambia how can I support, and then hiyo business idea make sure haita kulimit na kazi na content. Unasema ile hii nayo nikifanya naweza balance.
Hata hapo kwa hiyo business unaweza bado unaweza market.
Una market. Kama mi nafanyanga massage. Massage mi najimarket yanga nafanya, nilikuwa na training for 4 years because inaitwa body alignment. Reason why nilikuwa na train because mi nilipoteza wazazi at early age, mama 202, baba 203. Na unapata baba wote walikufa wakiwa paralyzed, hiyo stroke hizo. So unapata hizo stroke, ukifanya mtu massage kuna venye huwa zina unaweza survive. So mi nina regretting mbona sikuwa najua hiyo process nikiwa mdogo. So nikaamua kuifanya body alignment. Tulikuwa ngase kama 40 tulipelekwa training Mombasa, but watu hawakuwa serious. Mimi nilikuwa nafika late, watu walishaanza training, mimi naingia Mombasa na tena natoka na waacha. So mzungu akasemanga, by the way, why? Akafeel tu yani kuna kitu because tuko na hiyo healing hand. Akaanza tu kunifundisha pole pole, wale wakachoka, mimi naendelea. So mimi naifanya na sababu, naifanya juu niliwahi poteza mtu. Hata mtoi wangu by the way, sijui mwenye wangu hakuwa anatembea, alikuwa akikaa hivi mguu iko straight, yani iko quick quick. But good, watu wakaniambia mpeleke hospitali, zile afanywe nini, maisi operation. Massage tu kila siku. Siku hizi mtoto anatembea.
Kusawa.
So yani hiyo mimi naifanya hiyo kama kazi, content ikikataa, juu niko na hiyo table, natafuta tu client na mchaji 2500. Nachapa 1 hour unatoka. Tafuta tena mwingine. So yani lazima ukuwe tu na, because content pia nitakanga backup.
Natakanga backup.
Kwanza nyinyi mkipata backup hata ya biz, hata ya viatu, kwanza nyinyi za mabiz za mayouth mnaweza shika sana maviatu. So fan fulani wakikujia mwambie tu waandikie tu proposal, by the way, as tungepata biashara kama hii. Tafuta mafans hata kama ni 10. Wakupatie 20, mwingine akupatie nini, mzi combine, fungua biz. Kuna so nasaidia hapa nje by the way.
Kuna wale watu wako na za kupeana, kuna wale kusaidia na dai tu kumeka solar.
Wako wengi. Kuna watu wako tu, Juu maybe ameisaidiwa mahali, so anataka tu kusaidia. So watu wako support Mzizas. Otherwise sisi tutakuwa tunapiga story hapa kila saa, tutakuwa tunakam. Leo tumejua area. Hapa imetulia. Tumieni hapa vizuri. Thank you guys for watching na mbarikiwe.
Kabisa. Barikiwe. Na msubscribe hapo.
Subscribe kwa Mzizas pia.
Hadi hapo kwa Baba County. Na tunashukuru bana Jo. Baba County amefika.
Hebu chukua reels kata.